Tumeshuhudia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa ametangaza matokeo ya uchaguzi na nyie ni mashahidi kwamba matokeo yaliyotangazwa yameipa ushindi wa kishindo Chama cha Mapinduzi, kwa maana katika nafasi ya vijiji ni kwamba CCM imeweza kushinda kwa asilimia 99. Nafasi ya mitaa CCM imeweza kushinda asilimia 98.8. Vitongoji CCM imeweza kushinda kwa asilimia 98. Wajumbe wa vijiji CCM imeweza kushinda kwa asilimia 99 na wajumbe wa mtaa CCM pia imeweza kushinda kwa asilimia 99. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinachukua fursa hii kuwashukuru Watanzania wote kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi na kukipa ushindi wa kishindo. Tunawashukuru Watanzania kwa ushiriki wao wote katika uchaguzi huu, kuanzia katika kujiandikisha, lakini pia katika kupiga kura. Safari hii uchaguzi umekuwa na hamasa kubwa, sisi wenyewe ndani ya chama, lakini pia kumekuwa na hamasa kubwa katika kampeni, katika uandikishaji na hatimaye pia katika kupiga kura. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao wameshiriki katika kufanikisha uchaguzi, wadau wakubwa, vyama vya siasa, tunawashukuru kwa kushiriki katika mchakato huu wote, lakini kikubwa tunawashukuru Watanzania kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi na kukipa ushindi mkubwa. Ahadi yetu kwa Watanzania ni kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwatumikia wananchi pasipo kuchoka. Tunaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ambayo ilitupa ridhaa kwa wananchi tulipochaguliwa mwaka 2020, na ahadi yetu ni kwamba hawa wote ambao wameaminiwa na kushinda uchaguzi, ahadi yetu ni kwamba watakapoapishwa waanze kazi mara moja.